Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha kuwa nanyi tena kwa mara nyingine baada ya mapumziko kidogo katika kipindi chetu kitukufu cha Hayatu Sahaba ridwanullahi alaihim jamian. Tumeona katika kipindi kilichotangulia Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, na leo tutamzungumza Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Sayyidina Ali bin Abi Talib, kuna riwaya nyingine zinasema kwamba alizaliwa katika Jauful Kaaba, katika tumbo la Al-Kaaba. Ali bin Abi Talib ni Hashimi Qureshi, yeye ni cousin yake Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni cousin. Ali bin Abi Talib na mtume wetu ni Muhammad bin Abdullah. Abdullah, Mungu amweke pema, na Abdullah na Abu Talib ni ndugu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikulia Makka na kwa bahati akawa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukaa kwa nyumba ya ami yake Abu Talib, na kwa bahati Sayyidina Ali naye akarudi akakaa kwa mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akapata sharaf na utukufu mkubwa wa kuishi na kuyaona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ni kijana wa kwanza ambaye kwamba alisilimu. Alisilimu wakati umri wake bado ni mdogo, ni miaka 20, miaka 10 tu, ambao kwamba katika vijana ni Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo wa kwanza kuingia katika Uislamu. Alhamdulillah, akapata malezi mazuri kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake, na alhamdulillah Sayyidina Ali akapata kujua mengi sana katika kipindi kile. Kwa bahati, katika sifa alizokuwa nazo alikuwa ni shujaa, alikuwa ni hodari sana katika kupigana. Aliwahi kuoa, katika wake aliowaoa alikuwa mmoja ni Fatima Az-Zahra, Fatima binti Rasul salawatullahi wasalamu alayhi, na kadhalika Ummul Banin, kadhalika ndiye mke ambaye kwamba aliolewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib, na kadhalika Khawla binti Hanifia. Khawla ndiye mke ambaye kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib katika familia Hanifia, mke ambaye kwamba pia aliwahi kumoa. Alipata watoto kadhaa, alipata watoto akiweko Al-Hasan, Al-Hussein, Al-Abbas, Umar ibn Ali. Hebu tuangalie hapa Umar bin Ali. Mashia wanasema kwamba kulikuwa na tofauti kubwa baina ya Ali bin Abi Talib na Umar bin Khattab. Je, tukijaribu kulink vitu viwili, ingewezekana ukamwita mtoto wako kwa jina ya yule ambaye kwamba yeye ni adui yako, yeye na wewe mna upinzani tofauti? Alimwita Ali bin Umar bin Ali, ni kijana moja katika, ni mtoto mmoja katika watoto wa Sayyidina Ali bin Abi Talib alikiitwa Umar. Na kadhalika Sayyidina Ali alimchukua binti yake akamuoza Sayyidina Umar. Ingekuwa kweli katika hivyo ni tofauti kama inavyozungumzwa katika kutubu Shia, ingekuwa khilafu ni kiwango hicho, hakungekuwa na mambo kama hayo ya kuweza kufika level kama hiyo. Kadhalika katika watoto waliowahi kuwa nao ni Zainab na kadhalika Umm Kulthum na Muhsin na Muhammad al-Hanifia. Huyu Muhammad al-Hanifia kuna wakati katika utu uzima wake, katika ubarabara wake, yeye na mmoja katika Al-Hasan au Al-Hussein waliwahi kutofautiana katika rai, katika mambo fulani. Basi moja kwa moja walipotofautiana ikawahi kuwa kapita muda hawajarudi kuwa kitu kimoja, lakini Muhammad al-Hanifia akamwandikia nduguye barua akamwambia, kwa vile wewe na mimi baba yetu ni mmoja, sote ni watoto wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, lakini wewe mamako ni Fatima binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nataka ile sharaf na utukufu na credit ya kwamba wewe ndio umetoka ukaja kwangu uipate wewe, ili kizazi chako kizidi kikupe credit kuwa wewe ndio umerudi kusuluhisha tofauti iliyoko baina yangu mimi na baina yako wewe. Angalia, hii ndio inataka iwe katika kulea na kuleleana na kukamilishana. Udhaifu wangu na upungufu wangu na udhaifu wako na upungufu wako, mimi ni utukue, tutangamanishane, tuweze kufanya sote tukamilishane.
Na ndio utakuta hata katika kuoana, mume ana weaknesses zake, mke ana weaknesses zake, mume ana strong points zake, mke ana strong points zake. Wewe nitukulie, nisubirie mimi, na mimi nikutukulie, nikusubirie wewe, ndio tuweze kukamilishana, tuweze kulifanya lile jengo liwe jengo limetiwa katika simiti, limetiwa na chokaa, limetiwa limekamilika. Na hii ndio inavyotaka katika sisi kukamilisha hii risala. Hakuna ambaye kwamba hana kasoro, lakini itakapokuwa tumejaribu kutukuliana kwa njia mzuri, biidhnillahi taala tutaweza kufanya hii da'wa na hii risala itafika sehemu mbali. Na kama tunavyosikia kila siku, nchi za Europe, nchi za Amerika zimezidi kutaka kuujua Uislamu na kuusoma, na sisi ni jukumu letu sisi kupresent huu Uislamu, kuieleza hii ni dini kwa njia mzuri, ili wale ambao kwamba na wao wataka kuiona na kuisikia na kuifahamu wataweza kuingia katika njia mzuri na kuingia katika dini Allahi afwaja. Na hili ndio moja katika malengo makubwa au kwamba sisi twayataka tuweko nayo. Sayyidina Ali bin Abi Talib akainukia Makka, akapata nafasi ya kujua mambo mengi sana. Walipokuwa watu wako katika mitihani na kugura na kutaka kwenda Habasha, yeye hakuwa ni mwenye kupewa ruhusa na Mtume sallam kwenda zake Habasha. Lakini ilipokuja amul muqataa, ilipokuja kipindi ambacho kwamba Makureshi waliwekea vikwazo Waislamu waumini wamekutana na vipindi vigumu sana. Kuna wakati maswahaba walipokuwa wamekutana na hali ngumu sana, hali nzito sana, huku kina Bilal wako katika kuwekewa majiwe katika jua kali, huku kina Ammar bin Yasir, huku kina watu wengine, mpaka kuna mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tara ma nahnu fihi, hutuombei ewe Mtume Mwenyezi Mungu tutoke katika hali kama hii ambayo kwamba ni hali ngumu, hali ya unyonge, hali ya kuteswa. Ala tad'u lana, hutuombei dua. Ala tara ma nahnu fihi, huoni ile hali ambayo kwamba sisi tuko ndani yake. Mtume sallam akasemaje? Akawambia, laqad kana man qablakum, fi maana alhadith, kwa ile hadithi ilivyokuwa, wale waliokuwa kabla yenu ilikuwa ikifika hali kama hiyo, ilikuwa inakuja msumeno unamkata mtu pande mbili, unamgawanya sehemu mbili, ili atakiwa ule mtu awate dini yake au abakie vile vile. Lakini watu walikuwa hawawati ile misimamo ya dini, wanabakia na dini yao vile vile. Kwa hivyo tulieni. Kisha akawaambia wale masahaba, la yablughanna hadha ad-din ma balagha bihi, hii ni dini, ni dini ya haki, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allahi al-Islam, hii ni dini itafika mbali. La yablughanna hadha ad-din ma balagha bihi, hii dini itafika mbali, itafika kila pahali. Bi'izzi azizi wa bidhulli dhalili, yani mutake musitake, lakini hii ni dini ya haki, itakuja kufika kila pahali. Akawatuliza wale maswahaba, na alhamdulillah wakaweza kufahamu na kaweza kukubali, wakikubali kwamba yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu na amekuja na dini ya haki na amekuja na anayoyasema ni kweli na amekuja anatubashiria kwamba kutakuwa na pepo. Alhamdulillah, maswahaba wakaifahamu na wakamfahamu Mtume sallam, na ndio wakamnusuru, wakawa pamoja, wakakubali kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake kufanya ile mujahada wa nafsi yake, mujahada wa kila kitu, kutumia kile alichoweza kuweza kuifikisha ile dini pale mbele. Ndio utakuta kwamba ilipofika wakati wa watu kugura kwenda za Habasha, Saidina Ali hakuwahi kugura, lakini ilipokuja wakati wa Amil Huzn, wakati ambapo kwamba Makureshi wakawekea vikwazo sana Waislamu, ikawa hakuna kupelekewa chakula, wakawa wanaishi katika sehemu peke yao, wako controlled namna hii, hakuna kitu kinachoingia kwao kirahisi, hakuna kitu kinachotoka kirahisi, hakuna kuoana na wao wala kutangamana kwa muda wa miaka mitatu, muda ambao si mfupi, watu wakakaa katika hali kama hiyo, muqataa, ikawa mpaka ikafika katika tarehe ya zungumza, ikawa wenye kula majani maswahaba watukufu, akiweko Khadija radhiallahu anha, wakiweko na wengine wale waumini wachache walikuwa wamekuwa closed, hakuingii kitu kwao ila kwa taabu sana, na hakutoki kitu kwao ila kwa taabu sana. Makureshi wamewabana sana, mpaka kuna watu wazima wengine wakawahuzunika kwa ile hali ambayo kwamba wafanyiwa watu ambao kwamba ni damu yao, watu ambao kwamba wameishi pamoja, lakini ikawa ile uadui kwamba hii dini itakuja kuenea, ile uadui kwamba kuna mmoja au wawili katika familia wameshaingia katika Uislamu, ikawa ni kubakishwa katika hali kama ile. Kwa bahati Baada ya hii kipindi cha kutofika mnele, Khadija radhiallahu anha akawa ni mmoja ambaye kwamba baada ya amil huzni akawa mwenye kufariki. Ni katika huzni alizopata Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki Khadija radhiallahu anha na mwinginewe mmoja katika maswahaba watukufu. Kwa mwaka mmoja, kwa mara moja wakafa watu wawili ambao kwamba ni aziz, ni watukufu na ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake Abu Talib na Mtume Muhammad na Khadija radhiallahu anha. Ukakuta kwa Mtume sallam ulikuwa ni mwaka wa huzni kuona watu ambao kwamba walikuwa ni very close, watu ambao kwamba walikuwa mikono yake miwili Khadija radhiallahu anha. Tunapomzungumza Khadija radhiallahu anha, Mtume sallam alikuwa akimkumbuka Khadija daiman wa abada, hata baada ya kuwa Khadija ashakufa radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallam akimkumbuka. Katika maneno alikuwa akizungumza, saddaqatni hina kadhabatni nnas, aliniamini mimi wakati watu wengine walikuwa wakinikadhibisha, wakiniona mimi sikusema kweli. Na a'tatni hina manauni nnas. Khadija radhiallahu anha alifungua mlango wake, alifungua mali yake, Mtume sallam akawa yuwatumie kwa kufanya da'wa na mengi, na akapata watoto kwa njia ya Khadija radhiallahu anha. Yale yote yalikuwa ni makubwa na mazito kwa mtume wetu Muhammad sallam, alikiyadhukuru na kuyataja. Na hakika ni muhimu sana, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, yataka saa zote tukumbuke yale ambayo kwamba ni mazuri, yale ambayo kwamba yanatufika, tusiwe ni wenye kusahau. Hakika ni kuna watu katika maisha yangu wamenisaidia, kuna watu katika maisha yako wamekusaidia, kuna watu mpaka hapo ulipofika na mpaka leo wako katika kuchangia kwa kikubwa ili wewe uendelee. Na hawa wataka usiwasahau, ni hamzatul wasl, waombee dua, watakie mazuri. Na hii ndivyo inavyotakiwa ili sisi tuweze kuwa kutla wahida, tuwe ni watu wa kupendana na kushirikiana kwa mazuri. Amul Huzni ilipomalizika, ikawa sasa hivi kidogo Waislamu wameanza kurudi kutangamana, lakini pamoja na hivyo ule unyonge ambao kwamba ulikuwa ukaliendelea vile vile, na baadaye ndio ikatoka ruhusa watu kuanza kufanya hijra na kugura kutoka Makka kwenda Madina officially. Ndio kama tulivyoona kuna wengine wakawa waenda kwa siri, lakini Saidna Umar ibn Khattab ndiye mmoja ambao kwamba alikwenda dhahiri kabisa. Lakini mazungumzo yetu yako katika Saidna Ali bin Abi Talib. Ilipofika wakati Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi asharuhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya hijra, ikawa wakati wa hijra umefika, akampa nafasi ile Saidna Abubakar, watakuwa ni wenye kugura pamoja. Je, kulikuwa na jambo gani ambalo kwamba limepangwa na Makureshi ili wataka kumfanyia Mtume sallam? Kulikuwa na jambo ambalo kwamba walipanga, wamemkusudia ili kulifanya, kutaka kusimamisha ile dawa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu haithu yaj'alu risalata, akamhami Mwenyezi Mungu, akamhami mtume wake, akamjalia akapata usalama. Kulikuwa na jambo ambalo kwamba lilifanyika. Inshallah tutaendelea katika halaka itakayofuata بإذن الله تعالى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.